Wandugu wa mjambo, sijui munashinda je? Sisi tuko salama kidogo kwenye maeneo ya plaine ya Ruzizi. Kitu tunataka kuambia watu wajue nini kinachoendelea maeneo haya ambayo kwenye tuko kufro plaine yote mzima. Sisi tunajua tuko huku, tulikuja kufro sababu ya kuja kupigana na adui, lakini haiko huyu adui mwenye tulifata tu ndio mwenye sisi tutapigana naye, hapana. Vita viko na mastrategia mingi, kuko vita ya media, nyinyi peke muko na iua na muko na iona kadiri gisi M23 iko na kuja na nyanganyiwa maeneo na bila kupiga risasi, na hakuna wengine, hatutavichika watu au mtu mwenye analeta vurugo sababu ya kutaka kuingiza M23 Nord et Sud Kivu, haiko mtu mwingine, ni General Ehonza Kumba Kotazo Andre Ehonza, yule ambaye alikuwa titilere wa Rugabishwa pale Minembwe. Na kizani munajua General Ehonza, wakati vijana walipigana vita pale Minembwe, ni yeye aliyeruhusu EAC kutoka Burundi wapigane na wazalendo kwa faida ya kusaidia Wangomino. Ile ilipita pale kwa ile vita ya Minembwe, ilikuwa 2023 dujemwa hivi. General Ehonza alichangia hiyo vita mpaka sasa walitoka, initabu ikatoka, wakakuya kuingizwa ngambo za huku Maminova, na apartire ya pale hivi hata na jeshi la taifa liko nasema kama Andre Ehonza angali mwa hii maeneo ya hapa muplen, iko na bakolonele yake bawili njo beko nafanya sensibilisation ya batu pamoja, wanachangia na raia wenyewe ko nafanya nao kazi. Hata batu ya société civile ya migini mbalimbali wanachangia kufanya hiyo, sababu ni wao wanaonekana na kuomba vikosi waanze kuikala mu maeneo yenye wazalendo wanapatikana, kama vile Ruvunge walifika pale wakataka watoshe watu wetu waende kuikala mupori pour bo bapate mwaye wa kuingiza M23. Hata jeshi la Burundi walikataa vile vile, hawakurizika mpaka sasa tuko naongea kama hapa Sange kunalia masasi, ni yeye Andre Ehonza na wale wa kolonele wake walileta vurugu na wale ba president ba société civile ba umu mu plaine, kuko wamoja wanachangia na wanajua hila. Walitaka kuja kuingiza vikosi vya FARDC kwa nguvu, na haiko FARDC yote, ni troupe yenye inaitwa Satade, na hiyo Satade ndio troupe yenye yeye General Ehonza anaongoza, na ni bonjo ba traître. Na wakati walitaka waende kuikala fasi yenye MONUSCO ilikuwa naikala pale Sange, vijana wa pale walikatala, na wao wa FARDC wakaanza piga risasi, havikuwezekana vijana nao wakaanzana hiyo vita. Mpaka hivi tuko naongea na mabombe zinalia pale. Ordre ya General Ehonza na wale wa koloneli wawili. Ile tulitaka kuambia watu kama masasi ziko napigwa mu kila eneo, haiko masasi ya bure, ni mapanike ya kutaka kukimbiza watu na kutaka kutisha wazalendo, na sijui kama watatosha wazalendo mu maeneo wenyewe weko. Ile ni message yenye tulitaka kuwapa, tulitaka kuimasisha na watu wajue ya kwamba tuko hapa, tuko na vita kubwa sana, tuko na vita kubwa sana. Hatukusema ba FARDC yote, sisi hatukatali FARDC kufanya kazi pamoja na sisi, lakini mu FARDC muko viongozi fulani ambao wanapewa rushwa na M23 pour que waingie mu maeneo mbalimbali na kutaka kudestabiliser. Hivi tuko naongea hapa a partir ya M23 kuingia Bukavu, Bukavu batu beko na kufa kila leo, matravaux forcés kila nyumba kulipa pesa.
Ni serikali gani ile yenye inaweza kuya na ile modèle ya vile yenye amuya ikala hata na watu mwezi mzima munaanza kuua watu? Sasa ile sisi hatutataka. Tunaweza kutia message hii zaidi sana kwa notable, kwa chef de groupement, kwa batu wa société civile na bazee ya mugini ba Plaine de Ruzizi na kando kando na ingine maeneo mbalimbali yenye iko vurugo sawa na hii, kuikaa chini mara moja, tuangalie nini tunaweza fanya sababu ya hawa watu troupe sata ndiko naleta vurugo kila eneo, hata kwenye walitoka ni vile tu, hata waskari wa serikali wanasema ni mtu mubaya njo mwenye nauisha na basoda. Alafu hiyo ni message tulipenda kuambia watu, tuko hapa, tulisha tuliza kwanza ile tension ngali nashuka, lakini vitu haviachanga. Asante sana, ni kwa ile vingine tutawajulisha baadaye.